Mwandagasya na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, kikanda na kimataifa. Tunazungumzia hatua ya Marekani, nchi ya Marekani kukamata ndege ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ndege binafsi ambayo alikuwa akiitumia katika shughuli zake. Na kukamatwa kwa ndege hii ya rais wa Venezuela, kukamatwa kwa ndege ya rais wa Venezuela inatafsiriwa vipi katika siasa za mataifa haya mawili, Venezuela na Marekani?
Hayo mataifa hawaelewani kwa kipindi kirefu sana. Hayo mataifa hakuna uhusiano mzuri sana kati ya Venezuela na Marekani kwa sababu taifa ambalo Venezuela ni taifa ambalo limekuwa liko chini ya vikwazo kwa kipindi kirefu sasa tangu utawala wa Hugo Chavez huko nyuma na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nazungumzia utawala wa Nicolas Maduro. Kwa hiyo utawala huu wa kijamaa, utawala huu wa kikomunisti wa taifa la Venezuela umekuwa ni kikwazo na chukizo pia katika kwa upande wa Marekani, sababu Marekani yeye ni taifa ambalo limekuwa likijitanabaisha kama ndio kiranja wa demokrasia duniani, na pia vile vile limekuwa likipambana sana kufadhili demokrasia ulimwenguni kote, lakini tofauti ni kwamba Venezuela wao ni taifa ambalo limekuwa linaegemea zaidi kwenye sera za kijamaa tangu muasisi wa taifa hilo ama tangu kifo cha Hugo Chavez ama mpaka pale alipoingia pia Nicolas Maduro aliendeleza mambo yale yale ambayo alikuwa anayafanya Hugo Chavez. Hata hivyo, labda pengine Marekani ilitegemea baada ya kuingia kwa Nicolas Maduro alifikiri kwamba huenda labda pengine Venezuela ingeweza kubadili sera zake, lakini imekuwa ni tofauti kwa asilimia kubwa kwamba Venezuela Nicolas Maduro ameendelea kusimamia misimamo ile ile ya kijamaa ambayo ilikuwa imeachwa na watangulizi wake ama waasisi wake kama wakina Hugo Chavez. Kwa hiyo ukiangalia ni taifa ambalo limekuwa kwa asilimia kubwa likijitenga sana na siasa za magharibi, na taifa ambalo limekuwa kwa asilimia kubwa likitumikia sana vikwazo kutoka mataifa, sababu Venezuela ni nchi ambayo imekuwa ikihusishwa pia na ukandamizaji wa haki za binadamu, kuto kufuata misingi ya kidemokrasia, lakini pia vile vile kukandamiza wapinzani, mswazima maandamano. Kwa maana ni kwamba ni nchi ambayo imekuwa iko chini ya vikwazo na Marekani kwa kipindi kirefu. Sasa ukiangalia Nicolas Maduro kiongozi wa sasa ni kiongozi pia ambaye ameendelea kuwa na msimamo mkubwa, lakini shida kubwa ni kwamba Marekani anamchukulia Nicolas Maduro kama ni kikwazo kikubwa, lakini pia uhusiano tu wa Venezuela, kwa sababu washirika wakubwa wa Venezuela ndo maadui wa Marekani. Washirika wakubwa wa Venezuela ni Irani, mshirika mkubwa wa Venezuela ni Korea, mshirika mkubwa wa Venezuela ni Urusi, mshirika mkubwa wa Venezuela ni yale mataifa wale maadui wa Marekani ndo washirika wakubwa wa Venezuela. Kwa hiyo ni nchi ambayo imekuwa na uhusiano mbovu kwa kipindi kirefu, lakini pia vile vile Nicolas Maduro amekuwa akiituhumu Marekani, hata pia mtangulizi wake Hugo Chavez amekuwa akiituhumu kwamba Marekani imekuwa ikihusika na kupanga njama mbalimbali za kufanya mapinduzi katika taifa hilo, lakini pia amekuwa akiituhumu Marekani kwamba imekuwa ni nchi ambayo inayataka yale mafuta ambayo pale kwa Venezuela ndio nchi yenye hazina kubwa ya mafuta ama akiba kubwa mafuta ulimwenguni, ndio nchi ambayo inaongoza kama ilivyo Irani, kwamba ndio nchi ambayo pia ina hazina kubwa ya gesi duniani, na Venezuela ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kwamba Marekani amekuwa akitaka uongozi ambao utafuata sera za Marekani, sera za magharibi, ili Marekani waweze kunufaika na mafuta ambayo yanapeleka katika taifa. Kwa hiyo hivi majuzi tu hapa kama siku moja siku mbili nyuma tuliona kwamba Nicolas Maduro alifanya ziara yake katika kisiwa hicho cha Dominica, na mwisho wa siku yakatokea kutokea kwamba ndege ya rais aliyekuwa ameenda nayo pale Dominica ikaja ikachukuliwa kinyemela, ikachukuliwa kinyemela nyemela tu pasipo utaratibu wowote ule, na ndege hiyo ikapelekwa moja kwa moja, inasemekana imeenda Florida kwa nchini Marekani. Tukio ambalo kidogo sio la kiungwana sana, lakini tukio ambalo kidogo linasikitisha kwamba hii ni unaweza kuona ni uhasama kiasi gani kati ya Venezuela na upande wa Marekani, kwamba ni watu ambao imefika hatua sasa.
Na ndio Mwandagasya, Mwandagasya, ni kwamba ndege ambayo imekamatwa iliyokuwa inatumiwa na rais wa Venezuela Nicolas Maduro inatajwa ilinunuliwa nje na utaratibu.
Naam.
Sasa Marekani sijajua ndo anapanga bei, anapanga utaratibu wa manunuzi ya Venezuela ama ni nini zaidi?
Sio kwamba imenunuliwa nje ya utaratibu. Sio kwamba imenunuliwa nje ya utaratibu. Viongozi wa ngazi za juu kabisa wa Venezuela wamewekewa vikwazo mpaka makamanda, majenerali mbalimbali wamewekewa vikwazo na taifa la Marekani, sababu utawala huu wa sasa, utawala huu unauona wa upande wa Nicolas Maduro ni utawala ambao Marekani hawajaubariki, kwa maana kwamba ni utawala ambao uko pale kimabavu, uko pale kwa kukiuka haki za binadamu, uko pale kwa kutokufuata misingi ya kidemokrasia. Kwa utawala ambao hawautambui. Mara nyingi wao wanamtambua kiongozi wa upinzani nani Alberto Gonzales ndio anayemtambua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa sababu wako chini ya vikwazo na mali zao nyingi zimeshakamatwa, kwa hiyo chochote ambacho kinahusiana na serikali ya Venezuela ama ambacho kina uhusiano na Nicolas Maduro ni mali ya Marekani. Kwa hiyo kwani wangapi wananunua ndege kinyume na utaratibu? Lakini pia huu utaratibu wa Marekani kukamata ndege za watu ambao ina uhasama nao, watu ambao ina uadui nao, sio mara ya kwanza, ni kwa kipindi kirefu. Tukumbuka pia hata hapa kwetu hapa Tanzania kuna ndege ambayo iliwahi kushikwa huko Canada kama unakumbuka, kwa sababu kadha wa kadha, kipindi cha John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba wanamtafuta Nicolas Maduro, hawataki aendelee kuwa madarakani na pengine wanapanga mpaka njama za kumpindua. Kwa hiyo hizi ni zetu ambazo ni kashikashi ambazo zimeendelea kuwepo kwa kipindi kirefu, changamoto ambayo imeendelea kuwepo dhidi ya serikali ya Nicolas Maduro ambayo ni Venezuela. Kwa hiyo ni kwamba ndege hiyo kama ulivyosikia imechukuliwa kinyemela. Sasa hatujui walinzi walikuwa wapi, hatujui rais alikuwa yuko wapi, hatujui je serikali ya Dominica ilishindwa vipi kuweza kuzuia swala hilo lisitokee, lakini tunafahamu pia Dominica ni kisiwa ambacho kinaendeshwa na Marekani. Kwa hiyo ndugu yangu, ni tukio ambalo kidogo inashangaza kwamba tunashindwa kuwaheshimu viongozi wetu, kwa sababu pia kiongozi wa nchi anapokuwa anasafiri sehemu fulani, uchukue ndege ambayo bora hata wangekamata ingekuwa nje, ingekuwa na mtu mwingine, lakini sasa rais wa nchi kama rais wa nchi ameenda sehemu fulani, mnachukua ndege yake na kutokomea nayo. Maana ni kwamba hii sio utaratibu mzuri, sio utaratibu mzuri katika ustawi wa ama tunataka kuona kwamba ifike hatua kwamba Marekani apunguze kuingilia mambo ya ndani ya mataifa fulani fulani, lakini sababu kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba Marekani anahitaji mafuta kwa udi na uvumba ya Venezuela na sio vinginevyo, na utawala wa Nicolas Maduro anauchukulia kama ni utawala ambao upo pale kinyemela, ni kwamba haupo pale kikatiba. Utakumbuka hata juzi hapa mpinzani Marekani amesema mpinzani Gonzales ndo aliyeshinda uchaguzi mkuu ndani ya taifa la Venezuela, lakini wanamchukulia Nicolas Maduro kwamba hajashinda, kwamba alifanya figisu ama pengine aliiba kura. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni msimamo tu wa Venezuela ambao wanao dhidi ya Marekani, lakini pia vile vile Marekani anafahamu fika kabisa kwamba Venezuela ni mshirika wa karibu sana na Urusi ambaye ni adui mkubwa. Venezuela ni mshirika wa karibu sana na Iran ambaye pia ni adui mkubwa wa Marekani. Venezuela ni mshirika wa karibu sana pia na Korea Kaskazini ambaye pia ni adui mkubwa wa Marekani. Kwa hiyo ni kambi zinashindana
Ndio Mwandagasya, ndio Mwandagasya, ni kwamba katika siku zilizopita baada ya Maduro kutangazwa kwa mshindi wa kiti cha urais nchini Venezuela, tulizungumza na baadhi ya mataifa ambayo hayakutambua ushindi wa Maduro ni pamoja na Marekani, lakini kuna mataifa mengine kadhaa kwa upande wa Marekani nayo yakalaani ushindi wa Maduro na kumpatia Gonzales ambaye alikuwa ni mpinzani wake Maduro. Sasa Marekani kukamata ndege ya rais Nicolas Maduro inaashiria kwamba bado ndani ya moyo wake inawaza Venezuela ina rais ambaye si halali, ina rais ambaye alipita kinyemela, na ndivyo hivyo inatengeneza mazingira ya kudhoofisha utawala wa Nicolas Maduro.
kwa kipindi kirefu sana, kwa kipindi kirefu sana Marekani amekuwa akifuatilia Venezuela, na Marekani hajaanza tu kumfuatilia Nicolas Maduro, mtangulizi wake mwenyewe Hugo Chavez pia vile vile alikuwa anafuatilia kwa asilimia kubwa, mpaka akazushiwa kesi za kwamba anajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, akazushiwa kesi za kwamba anafadhili baadhi ya makundi ya Amerika Kusini, akazushiwa kesi kwamba ana tabia ambazo hazieleweki. Kwa hiyo ukiangalia hii swala la vikwazo hivi dhidi ya Venezuela vimeanza muda mrefu, na hii ni kwa sababu sera za Venezuela za kipindi hicho chini ya Hugo Chavez zilikuwa ni tofauti na vile ambavyo Marekani wao wanataka. Ni taifa ambalo la kijamali, kwamba asilimia kubwa ya rasilimali za nchi ziko chini ya serikali, haziko chini ya mtu mmoja mmoja. Na utakumbuka pia baadhi ya maafisa wa usalama wa Marekani walifukuzwa ndani ya Venezuela. Kumbuka pia vile vile miaka ya nyuma makampuni makubwa ambayo wanafanya kazi na Venezuela ya mafuta yalifukuzwa. Kumbuka pia, kwa hiyo uhusiano umekuwa ni mgumu sana, kwa sababu pia vile vile Venezuela ni nchi ambayo imeegemea upande wa mashariki zaidi kuliko upande wa magharibi. Iko upande wa China huku, iko upande wa Urusi, iko upande wa Irani huku, ambao pia ni wahanga wa vikwazo. Kwa hiyo ili swala la Marekani kupokonya ndege na kuweka vikwazo kadha wa kadha, nadhani sio ishara nzuri, na tunakoelekea sio kuzuri sana, wakati kwamba mataifa hapo katika uhasama mkubwa. Lakini pia vile vile kauli ambayo alizungumza siku moja Donald Trump aliyosema kwamba taifa la Venezuela linapaswa kupinduliwa, inapaswa kupinduliwa kabisa. Na pia vile vile kauli ambayo kuzungumza pia Elon Musk ambaye wao wanamsupport mpinzani Gonzales, ni kwamba vile vile pia walisema wazi kwamba Venezuela, Nicolas Maduro ni mtu kiongozi ambaye anatakiwa kuuawa ama kuondolewa kabisa. Kwa hiyo kwa Amerika Kusini mtu ambaye amekuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Marekani basi ni Mexico na pia na Venezuela, lakini wengine wote wamekuwa kidogo ni walaini laini kwa upande wa Marekani, na hii imekuwa ni changamoto kubwa, sababu Marekani anataka kwamba Amerika Kusini yote iwe chini yake, iwe chini yake yeye anavyotaka yeye. Kwa hiyo ni kwamba tu ule upinzani ndio hautaki. Kwa hiyo wanamchukulia kama ni mtu ambaye hapaswi kuwa madarakani, kama ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana, yupo kinyume na taratibu za kidemokrasia, ndio maana hawamtaki pale, na lengo kubwa la Marekani ni ifike hatua aweze kumpindua.
Yeah.
Na kuna kipindi pia yalifanyika majaribio mwaka